Ndugu yangu, kheri kabisa.
Kwema. Leo mnacheza saa 4 za usiku, mchezo ambao tunaweza kusema kwa katika ngazi ya klabu Simba Sports Club mnaweka rekodi hiyo kwa maana kucheza katika majira hayo.
Yeah.
Vipi unautazamaje mchezo?
Kwanza nautazama mchezo kwa mchezo mzuri kabisa, na huu ndio ukubwa wa Simba, kwa sababu ukubwa wa Simba hauangaliwi muda wa kucheza. Siku zote mtu mkubwa hata usiku anaweza akatumwa, lakini mtoto mdogo hawezi usiku kamtuma anaenda dukani, lakini mtu mkubwa usiku utamtuma anaenda dukani. Kwa hiyo huu ndio mwendo wa wakubwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sisi tunaenda leo kucheza na tunafuzu robo fainali bila wasiwasi. Tunachosema ni kwamba wadogo yani wakiamka wanakuta Simba tayari iko robo fainali. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa ajili ya kuwakilisha nchi na tutaiwakilisha vyema siku ya leo.
Ndio, katika mchezo wa leo tunaona kwamba Simba mmekuwa mna hamasa sana na mmekuwa mnaamini mshamaliza kazi. Mara nyingi mkifanya hivyo Simba imekuwa inafanya kidogo matokeo sio mazuri sana, kwa maana mkizichukulia timu underdog. Vipi uone kama itakuwa shida hii kwenu?
Yani tunajifunza kutokana na makosa. Hayo makosa yaliyofanyika kipindi cha nyuma tumeacha, tunaiangalia ya leo. Kwa hiyo ya leo nadhani tumeshajifunza, na hii hamasa hii yani ni uhakika wa ushindi, tofauti na hiyo hamasa za nyuma wanazosema kwamba tulikuwa tunafanya hamasa au tunapoteza, lakini siku ya leo tunaenda kuwakilisha nchi. Yani siku ya leo, yani inyeshe mvua kuje jua, yani lazima tufuzu robo fainali. Na ninachoshukuru wachezaji wangu wote wako vizuri kwa kweli, wamejiandaa na wana morali na hii mechi, na wametuhakikishia siku ya leo kwamba tunaenda kufuzu. Kwa hiyo msio na wasiwasi mashabiki wetu, jaeni uwanjani kwa ajili ya kutupa hamasa, na sisi hatuwezi kuwaangusha. Tumekuja uwanjani kwa ajili ya kuwapa hamasa na lazima tufuzu. Kwa hiyo siku ya leo lazima tufuzu, ndugu yangu.
Bigi, zungumza na mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani sasa hivi, muda bado sasa hivi kuelekea saa 4, kuna muda ambao ni mzuri tu, hata kama mtu anatoka Mbezi anaweza akaiwahi mechi.
Nachosema ni kwamba mashabiki wote tulishatolewa wasiwasi kwanza na msemaji letu la dunia, yani Ahmed Ally alishatutoa wasiwasi, usafiri mwingi, na mimi leo niko saizi niko uwanjani hapa na nimehakikisha kweli usafiri ni mwingi, na nimeangalia ulinzi da, nimeona ulinzi si mchezo leo, yani kila kona, kila kona kumejaa walinzi, askari yani wamejaa, yani kweli kilichoongelewa kimemaanisha. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba mashabiki wote waini uwanjani, tuje kuipa hamasa timu yetu tuweze kufuzu robo finali tukiwa nayo, kwa sababu unapoiangalia kwenye TV sawa, utakuwa umeisupport, lakini utakuwa hauko nayo, yani utakuwa unaiangalia, lakini leo uwanjani ukifika hiyo timu unakuwa uko nayo bega kwa bega. Kwa hiyo kile kinachofanyika unakuwa umekisapoti moja kwa moja na kuipa hamasa moja kwa moja timu, na tunafuzu yote robo finali tukiwa tuko nayo pamoja.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana ndugu zangu.